So guys, if there is one person amesuffer under the regime of William Samoei Ruto, is none other than Johnson Sakaja. Huyu msee amekuwa na mikosi mingi tangu aelectiwe in 2022. So guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. Here I react about everything concerning politics and also I talk about lifestyle. The current governor of Nairobi, Johnson Sakaja, anatafutwa na polisi after kufail ku attend the Senate sittings because the Senate wanted to ask him some question concerning the county government of Nairobi because he is the head of Nairobi. But huyu msee alifail kwenda kwa Senate kujibu all the questions zenye walikuwa wanataka kumuask, and many questions zenye walikuwa wanataka kumuask ni about the corruption zenye zinafanyika kwa the county of Nairobi. Tumesikia mara mob sana the governor of Nairobi, Johnson Sakaja, akiwa linked na corruption cases kwa the county government of Nairobi. And Nairobi is a capital city na capital city lazima ikuwe ni city yenye iko in order, but currently ukitembea around Nairobi utaona ni one of the cities in Africa zenye ziko so chaotic, even moving around inakuwa tu ni kama drama cause the regime of the governor imefail kutekeleza mahitaji ya the Nairobians, cause the people of Nairobi wanataka city yenye ni safi, city yenye ukitembea hauna pressure yote, but the governor amefail kutekeleza all this. That's why alikuwa summoned up na the Senate ili ajibu hizi maswali. Yeye kama governor of Nairobi, mbona amefail kutekeleza all this type of things zenye zinaendelea Nairobi, yet the amount of money yenye inakuwa allocated inaisha na hakuna kazi inafanya. So the corruption case yenye imekuwa ikiendelea Nairobi is one of the things zenye Governor Sakaja alikuwa aulizwe kwa the Senate, but up to now Johnson Sakaja haja show up kwa the Senate kujibu hii mashtaka. That's why the Senate waliamrisha polisi waende washike Johnson Sakaja wamlete kwa the Senate ili aweze kujibu mashtaka, but up to now Johnson Sakaja hajaweza kushikwa and the police are looking for him. So polisi walionekana around the city hall kwa the office of the governor wakimngoja. So let's wait and see if Johnson Sakaja ataenda kwa Senate na kubali everything yenye imekuwa ikiendelea kwa the county government of Nairobi, kama ni fault yake ama ni the fault ya national government, cause some roles pia zilikuwa zimepewa kwa the national government of Kenya. Many people wana feel like the government of Sakaja imefail a lot sana kutekeleza vitu mingi kwa the county government of Nairobi.